Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Naam, tukiendelea na tafsiri ya suratu Al-Arafi, darsa iliyopita tulisimama aya nambari 86, leo tunaondoka 87. Wa in kana ta'ifatun minkum amanu billadhi ursiltu bihi wa ta'ifatun lam yu'minu fasbiru hatta yahkuma Allahu bainana, hatta yahkuma Allahu bainana wa huwa khairul hakimin. Huku nyuma tulikuwa bado aya zinamzungumza Nabii Shuaibu alayhi salam kwamba alitumwa kwa watu wake. Tulimzungumza Nabii Shuaibu kwamba yeye amepatikana katika Madian, na tulisema mji wa Madian ilikuwaje ukaitwa Madian. Madian asili yake ni jina la mtoto wa Nabii Ibrahima. Alikuwa na mtoto anaitwa Madian bin Ibrahima, ambaye mtoto ambaye kwetu si maarufu, si tunajua wawili tu, tunajua Ishaka na Ismail, lakini alikuweko Madian, na huyu Madian ndiye aliyekwenda kuhamia katika mji huo. Kwa hiyo mji huo ukapata jina la huyu mzee, ukawa inaitwa Madian, ambaye tulisema mzee huyu alipata watoto wanne wa kiume, na mashallah Allah aliwajalia wakaoa na wakazaa na wakawa wengi sana katika familia yake. Kwenye hao ndio akapatikana Nabii Shuaibu. Na tukasema pia kwamba inasemekana Shuaibu si jina lake. Jina lake kwa mujibu wa Taurati katika Kutoka tulisema kwamba wamesema jina la Nabii Shuaibu alikuwa akiitwa Rauil. Rauil. Na tukasema kwamba neno Rau maana yake ni Sadiq na Il ni Allah kwa mujibu wa lugha hiyo ya Kitaurati. Kwa hiyo Sadiqullah ndio Rauil, eh? Lakini akaitwa Shuaibu kutokana na dua iliyoombwa na babu yao katika lile jangwa ambalo waliokuwepo, alikuwa anahofia maadui watakuja kuwavamia, akaomba dua kuombea wajukuu wake hawa akina Shuaibu kwamba Mwenyezi Mungu awalinde na awajalie na kizazi kubwa. Allahumma akthiri shuaibi, yani Mwenyezi Mungu kikithirishe kizazi changu. Basi akaitwa Shuaibu. Hiyo ni ruya, eh? Naam. Sasa aya zimekuja zikamzungumza Nabii Shuaibu, akatumwa kwa watu wake, akawaonya, akawakumbusha neema ambazo wameneemeshwa kutokana na kule kuokolewa wao katika kipindi kile walipoangamizwa kutoka kwa Sayyidina Luti kule, wakakithirishwa wakawa wengi. Kaambia kumbukeni hizo neema, lakini pia akasema angalieni pia mwisho mwema utakwenda kwa nani. Basi akawa bado anaendelea kuambia watu wake, wa in kana taifa, na ikitokea ikawa kuna kundi minkum, miongoni mwenu, amanu, wameamini, billadhi ursiltu bihi, wakaamini kile nilichotumwa nacho mimi, wakakifanyia kazi. Wa taifatun, na kundi jingine ikawa lam yu'minu, wakawa hawakuamini kile nilichotumwa nacho. Nyinyi mulioamini, fasbiru, vumilieni, hatta yahkuma Allahu bainana, mpaka Allah ahukumu kati yetu sisi na hao ambao hawakutaka kuamini. Kawaida anapotumwa mtume kwenda sehemu hupatikana makundi mawili, kuna kundi linamkubali, kuna kundi linamkataa.
Na linalomkataa huwa linampiga vita yule nabii pamoja na wale waliomkubali nabii yule, na uadui mkubwa huufanya kuwafanyia wale walioamini. Haya tuliyaona hata kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahaba walifanyia uadui mpaka wakafika kulazimika kuhama katika miji yao. Sasa vile vile Nabii Shuaibu na yeye baada ya kuwakataza watu mambo yao wanaoyafanya ya kupunguza vipimo, kudhulumu watu, kukaba watu, kule katika Suratu Hudi nafikiri mlipita, walikuwa na maneno ya ufedhuli kabisa. Walimwambia, ya Shuaibu asalatuka taamuruka an natruka ma kana asalatuka taamuruka an tanha taamuruka an natruka ma kana yaabudu abauna. Hivi Shuaibu, swala zako hizo inaonekana, maana waswali swali sana siku hizi, sala zako ndo zinakupelekea wewe utuamrishe sisi tuache yale ambayo walikuwa nayo wazazi wetu tumekuta nayo, au an naf'ala fi amwalina ma nasha, au ndio tusifanye katika mali zetu wenyewe tukitakacho. Maana sasa waingia mpaka mfukoni mwetu, unatupangia vya kuuza biashara zetu wenyewe, vya kupima tupime viti vipi, tusifanye kwenye mali zetu tunavyotaka wenyewe. Innaka la anta, kaambia hakika wewe rashidun, ama wewe kweli umeongoka. Hii ni istihzai wanamfanyia. Anta halimu rashid, we ni mpole kweli, ama kweli we shekhe umeongoka. Hii ni kiistihzai walimwambia. Kwa hiyo sasa maadui na maneno mabaya wanayoambiwa, Nabii Shuaibu akawaambia watu, akawaambia wa in kana taifatun, ikiwa kutakuwa na kikundi minkum, miongoni mwenu wafuasi wangu, amanu, wakaamini, billadhi ursiltu bihi, kile ambacho mimi nimetumwa kwa hicho, wakakikubali, wakakiamini, wakakifata. Wa taifatun, na kukawa na kundi jengine, lam yu'minu, wakawa hawakuamini hayo niliyotumwa nayo. Fasbiru, subirini tu, tutaona mwisho mwema utakuwaje. Kitatokea, lazima Allah atahukumu. Hatta yahkuma Allahu bainana, mpaka Allah ahukumu. Subirini, Allah atahukumu kati yetu. Wa huwa khairul hakimina, na Allah ni mbora na mzuri wa kuhukumu. Kwa hiyo kama sisi twaonekana ndio wabaya, wao ndio wema, Allah atahukumu, itaonekanwa karibuni nani aliyekuwa muovu. Hata yahkuma Allahu bainana, nyie vumilieni tu. Na hichi jamani, kwa watu wanapoamini haki siku zote hivi ndivyo inavyokuwa. Wale walioamini hupigwa vita na wale wasioamini. Hii hapa tuitoeni katika mazingira hii hapa, kwa sababu hapa twazungumzia aya zinazungumzia mazingira ya waumini na wale ambao hawakuamini, manake ni makafiri. Lakini hii si kwa waumini na makafiri tu, hata kwa waumini kwa waumini. Yatokezea waumini fulani wakaamini haki fulani, lakini kuna Waislamu wengine wakawa wapinga haki fulani ile ile ambao wanaamini wengine, wengine wakaipinga. Hupatikana uadui mkubwa kufanyiwa wale walioamini ile haki. Sasa wale waliokuwa wafanyiwa uadui wasifanye haraka, fasbiru hatta yahkuma Allahi bainana, mpaka Allah ahukumu kati yetu. Allah atahukumu tu, mbaya ataonekanwa. Siku zote alhaqu ya'lu wala yu'la, haki haikai chini, sote itakuwa juu, haikaliwi chini hata siku moja, itadhihirika tu. Hatta yafsila Allah, hatta yahkuma Allahu bainana, mpaka Allah ahukumu kati yetu. Wa huwa khairul hakimina, na Allah ni mzuri na mbora wa kuhukumu. Wa in kana jama'atu minkum, yani ikiwa kutakuwa na kundi katika nyinyi, amanu bima ji'tu bihi, likaamini yale niliyokuja nayo, min rabbi, kutoka kwa Mola wangu. Wa jama'atun ukhra, na kundi jingine, lam yu'minu bidhalika, hawakuamini hayo. Fantadhiru, nyie subirini, ayuha almukadhibuna, nyie mnaopinga, nyie subirini tu. Ma yafsilu Allahu bainakum, subirini kile ambacho atahukumu Allah baina yenu. Wa huwa khairu man yufsilu, na Allah ndiyo mbora wa kuhukumu. Wa adalu man yaqdi, na ndiye muadilifu kwa wale wote wanaohukumu, Allah ndiyo muadilifu. Kabla hujaenda mbele, kuna zile faida kidogo tuisome wa aya tulizopita nyuma na hii ambayo ipo kwa wale wenye tafsiri kama hizi zangu. Kuna fawaid al-ayat. Kwanza, Tulisoma kule nyuma kabla ya kuingia Shuaibu, tulisoma habari za Nabii Lut alayhi salam, ndio eh? Anasema alliwat, liwat, kitendo cha liwat maana kile cha kwenda kinyume na maumbile, fahishatun ni kosa ambalo, au tulisoma hizi faida jamani, tulisoma liwat, liwat yani kwenda kinyume na maumbile. Fahishatun ni kosa ambalo tadullu ala nikas, ala intikas, ni kosa ambalo linaonyesha watu kwenda kubiruza. Intikas ni kosa ambalo watu wamefanya kosa katika intikas, kubiruza. Walitakiwa wafanye hivi, wamebirua. Walitakiwa waende mbele, waenda nyuma. Walitakiwa waende kwa kina mama, wameenda kwa wanaume. Intikas, kubiruza. Alfitra, kubiruza maumbile. Sasa wanasibu, na kinachonasibiana na wao, an yakuna iqabahum, lazima iwe adhabu yao min jinsi amalihim, iwe ni jinsia ya tendo lao, wamegeuza na malipo yao adhabu yao na kugeuzwa. Fanakasa Allahu alaihim qurahum, Allah naye akawageuzia Allah kijiji chao kikageuzwa juu chini chini juu, kama wao wanavyogeuza nyuma kupelekwa mbele kwenda nyuma, basi na wakageuziwa kijiji chao. Yani aljazao min jinsi al-amal, malipo yakaenda kwa mujibu wa matendo yao. Lakini pili, takumu da'watul anbiya, itasimama dawa ya manabii. Wa minhum Shuaibu, na miongoni mwa manabii hao akiwemo Nabii Shuaibu alayhi salam. Ala aslaini, dawa zote za manabii zinasimama katika misingi miwili. Maana yake nini? Manake na wewe na mimi pia katika kufanya kwako dawa, dawa yako isimame katika misingi miwili. Taadhimun amrullah, kwanza msingi wa kwanza kutukuza jambo la Allah subhanahu wa ta'ala, amri za Allah. Wayashmulu, na katika kutukuza amri za Allah inakusanya ndani yake al-iqraru bitauhidi, kuthibitisha kuupwekesha Allah, wa tasdiki nubuwa, na kukubali unabii, utume wa yule aliyetumwa. Lakini washafakatu ala khalqillah, na pia kuwahurumia viumbe wa Allah. Na katika kuhurumia yashmulu tarku albakhs, katika kuhurumia inakusanya jambo la kuacha kupunja, kudhulumu watu, wa tarki alafsadi, na kuacha kufanya ufisadi, wa kullu anwa'i alidhai, na kuacha aina zote za maudhi. Hayo mambo mawili, misingi miwili. Msingi wa kwanza kutukuza amri za Allah. Kutukuza amri za Allah maana yake ni kukiri na kuthibitisha tauhidullah, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Pili, kukubali utume wa yule aliyetuma, lakini pia na kuwahurumia viumbe. Na katika kuwahurumia ni kuacha kuwadhulumu, wala tabasu nasi yaahum, sio wadhulumu watu mambo yao, na kutokuwafanyia maudhi ya aina yoyote. Naam. Tatu, alifsadu fil ardhi, kufanya ufisadi katika ardhi, baada alislahi, baada ya kuwa ardhi ilishatengenezwa. Jurumun ijtimai, unakuwa unafanya kosa kuifanyia jamii. Ufisadi unapofanywa katika ardhi baada ya ardhi kuwa islahi ishatengenezwa. Ardhi inatengenezwa kufanyia kwamba ardhi Allah alileta mtume, mtume akapambana akapambana. Alipokuja mtume ardhi ilikuwa fisadi, imefisidiwa. Akapambana akapambana mpaka fisadi kaondosha, ardhi ikawa ni nzuri. Sasa watu wakarudi tena kufanya ule ufisadi, kuwarejesha watu kule katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kumuasi Allah subhanahu, ndio kufanya ufisadi. Sasa kufanya ufisadi na kuwa jurumul ijtimai, unaifanyia makosa jamii, yani ni kosa ambalo inakuwa kosa lake ukifanya ufisadi umeidhulumu jamii. Usione kwamba si ardhi inaifanyia, hapana, jamii ndio inayopata kosa lile. Jurumun ijtimai. Tena fi haki insania, katika haki ya kibinadamu. Kwa nini? Lianna salaha al-ardhi, kwa sababu kutengenea ardhi bila akida, kwa sababu ya akida ardhi kaishatengenea, kwa maana watu wana akida nzuri, wal akhlaqi, na wana tabia njema, fihi, ndani ya ardhi hiyo, khairun, ni bora. Tena khairi zile zinakuwa lijamii, yani itakapokuwa watu wanaishi kwa tauhidi Allah, tuko pamoja eh? Wanampwekesha Allah, wana tabia njema, hiyo faida ina maana inayofaidika ni jamii nzima.
Jamii nzima itafaidika na itaishi kwa raha madhal watu wanapwekesha Allah na wana tabia njema zile zitakiwa za Kiislamu, jamii itakuwa inaishi kwa raha. Kinyume chake, manake kufanya ufisadi ni kuondosha hiyo akida, ni kuondosha zile tabia njema. Manake sasa ina maana jamii sasa ndio itakayopata madhara, waidhuru jamii. Wa ifsadi al-ardhi, na kuiharibu ardhi, udwanan ala nasi, inakuwa unafanya uadui, kuwafanyia uadui watu. Lakini tano nne, sio tano, faida ya nne, min a'dhami dhunubi wa akbaruha, miongoni mwa dhambi kubwa na iliyozidi ukubwa, wa ashadduha, na iliyokuwa mbaya yao, wa afhashaha, na iliyokuwa chafu kabisa, akhadhu malan, ni kuchukua mali za watu. Akhadhu malan ni kuchukua vitu ambavyo la yahiku akhdhihi shar'an, ambavyo havistahiki kuchukua kisheria. Min alwadhaifi almaliya, katika majukumu ya kimali, unapora mali za watu kama alikuwa akifanya Toa Shuaibu, wakikaa njiani, wakikaba, wakipora. Bilkahri, kama unachukua mali za watu kwa kulazimisha, waljabari, na kwa nguvu. Fa innahu ghasbun wa dhulmun, kufanya hivyo inakuwa ni kupora na kudhulumu. Wa asfun ala nasi, na kuwafanyia dhuluma watu. Wa idhaatul munkari, na inakuwa unaeneza ubaya. Wa amalu bihi, na kufanya hivyo watu wakifanya hivyo, wadawamu alaihi, na pia unawathibitisha tu kwamba wadumu kufanya hivyo. Wa ikraru lahu, na kwamba ukifanya pia unawathibitisha watu kwamba waendelee kufanya hivyo. Kwa hiyo ni jambo baya katika dhambi kubwa kuchukua mali za watu au kuchukua vitu visivyostahiki kuchukuliwa. Naam, tunaendelea. Baada ya Nabii Shuaibu kuwawasa watu wake katika hivyo, qala almalau, wakasema waheshimiwa, wakajibu, alladhina istakbaru min qaumihi, wale waliofanya kiburi katika watu wake. Tulisema wale waheshimiwa wao majina yao jamani, akina Abu Jadi, ndio waheshimiwa walikuwa kina Abu Jadi, kina Hawazi, Huti, Kalmani, tulisema katika zilizopita. Kwa hiyo wakajibu wao, qala almalau alladhina istakbaru, wakasema wale waheshimiwa waliokuwa kiburi, waliofanya viburi, min qaumihi, katika watu wake Shuaibu, wakamwambia sikia Shuaibu, lanukhrijannaka ya Shuaibu, tutakufukuza we Shuaibu kwa kiapo, tutakufukuza Shuaibu, walladhina amanu maka, na wale walioamini pamoja na wewe tutakufukuzeni, min qaryatina, katika mji wetu, au lataudunna fi millatina, au murudi katika mila zetu. Wakapewa wachague moja katika mawili. Kama mshachoka kuishi hapa, basi muhakikishe tutakufukuzeni we Shaibu na waliokukubali, tutakufukuzeni. In kesi mwataka mukae kwenye nchi yenu, basi rudini kwenye mila yetu. Sasa choice iko kwenu, mji wenu mwaupenda kuishi, basi murudi huku, hatuna tatizo. Mshachoka kuishi, bakieni na imani zenu, tutakufukuzeni. Shekhe, hichi kipigo ambacho kwa watu wengi wafalme na watawala huwa wanawapiga wanadawa, na wanadawa wengi hapa huanguka. Waheshimiwa, ukiwakiona wawaletea shida tu katika dawa zako, basi ni haya. Saa nyingine wala hawataki wakuue, wanataka ili wakufukuze tu. Tuko pamoja? Wamesomea jinsi ya kufukuza watu, wana tekniki nyingi za kukufukuza utoke. Wanaweza wakaja tu shekhe, ukasikia hapo mara mfano zamani imekuja defender imezunguruka nyumbani kwako hivi, watu wamekamilika kamilika hivi shekhe. Wakaa. Pengine hupo uko wapi, wapigwa simu, shekhe vipi huku kwako kimenuka, waanzia huko kwa huko, ushafukuzwa we, si lazima ambaye toka. Yaani njia nyingi za kukufukuza. Watakuchukua wakuweke ndani, wakupige kidogo, wakufanye hivi, alafu wakikutoa viti, ukishapigwa we ukiona bado mbona nafatwa fatwa, utatoka mwenyewe. Au Sasa utachagua, ukiona kwetu nakupenda zaidi kuliko dini ya Allah, si ndio? Basi utachagua kwenu, kwa maana utakaa kwenu kwa utulivu na heshima na adabu. Utaacha kufanya dawa, utaacha kuamrisha mema, utaacha kuwakataza nini mabaya. Sasa ndio wanapofanya, uchague moja. Ndivyo vitisho alivyopewa Shuaibu. Akamwambia sikiliza, utachagua mwenyewe. Lanukhrijannaka ya Shuaibu, tutakutoa hapa, tutakufukuza wewe hapa Shuaibu. Waman maaka, wewe na wale waliopamini na wewe pamoja nawe, tutakufukuzeni. Au la taudunna fi millatina, au murudi katika mila zetu. Shuaibu aliwakatisha tamaa, akawaambia kweli nchi yangu naipenda. Maana hubbul watan min al-imani, ingawa hadithi kidogo haiko sawa sawa vizuri lakini ipo hubbul watan min al-imani, kuipenda nchi ni katika imani pia. Tunaelewana jamani? Kwa sababu huna nchi na ibada huna. Ukiwa na nchi, sio nchi wa kutwangia, fahamiane uzuri Ukiwa na nchi watu wanaona huyo mdadisi kweli kweli, kwa sababu Kiswahili, Waswahili mimi nawajua. Sawa Ukiwa na nchi manake na ibada pia utafanya. Huna nchi na ibada huna. Nafikiri sote walijua hilo Na ndiyo maana dini pia ikatuhimiza sana kulinda amani. Ikatuhimiza sana kulinda amani, kwamba amani ikiwepo ile nchi pia itakuwa vipi? Ipo. Kwa sababu ukiwa huna nchi manake na amani huna. Mwenye nchi yake atakupelekesha kwa mujibu wa atakavyo yeye. Tunaelewana sijui? Kwa unawezekana ukawa huna utulivu wa kufanya ibada. Utamwabuduje Allah wakati utulivu hauna? Lakini kitu ukiwa unacho umekimiliki, basi utapata kutumia kwa utulivu, matumizi yote yatakwenda vizuri kabisa. Utaabudu vizuri, utaishi vizuri, kwa sababu kuna kitu gani? Utulivu. Ukiwa huna nchi manake huna utulivu. Kwa hiyo miongoni mwa imani pia hubbul watan. Lakini sasa kuna dharuriyati khams. Dharuriyati khams kwa wale ambao tumesoma kidogo masuala ya usul katika makasidi sharia. Kuna dharuriyatu khamsi, unatakiwa sasa wewe ulinganishe katika dharuriyatu khamsi lipi ni bora zaidi kuliko jengine. Kwa mfano unapofanya dawa kuna haya tafata, uache dawa uishi kwa usalama. Hata ukiona watu wamkufuru Mungu vipi, wewe utulie tu. Hata wewe mwenyewe hupati kuabudu uzuri, wewe ukubali tu. Hata ukiambiwa bwana wewe usiswali, basi ukae usiswali. Kwa sababu ukiswali utakera watu, watu hawataki uswali, utakuwa leta vurugu, tutakutoa. Kwa hiyo aidha ukubali, uchague kuiacha dini upate nchi yako, manake upate uhuru wa kuishi kwenye nchi yako. Ukiikubali dini, manake nchi yako uisamehe, kwa sababu watakufukuza wenye nchi, kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na manabii wote hichi kiliwakuta. Nabii Muhammad alimkuta haya, vikao vingi vilikaliwa, vingi vilikaliwa. Waheshimiwa walimuita mzee yule Abu Talibi kwa nasaha tu, mwambie mwanao aachane na haya maneno, sijui waungu gani, sijui hawana macho, sijui hawana oni, sijui hawana nini, aachane na hivi vitu. Wazee wanakasirika wa mji hapa, mzee watakuja kumdhuru mtoto wako na hatupendi kwa sababu ni kijana wetu yule. Anatishiwa nani? Mzee. Mara ya kwanza akawapa matumaini, sawa, mtamzuia. Hajaenda kumwambia lolote. Wakamwita mara ya pili, mzee, bado kijana wako anaendelea. Akaambia nimekusikieni, nitakwenda kumwambia. Hajaenda kumwambia.
Mara ya tatu wakaambia, we mzee unatutania, sasa tunakuambia maneno makali, tutakuvunjia heshima kwanza wewe mwenyewe lakini la pili tunalohisi labda kwamba kuna jambo la kusumbua sana. Lipi? La kwamba Muhammad yaonekana wamtegemea sana kuhusu maisha yako, atakusaidia. Sasa kama ni hilo basi si tutakupa kijana wetu twakugaia bure, kuwa na huyo atakuwa mtoto wako, huyu tupe tumuue. Abu Talib akapata akili, akaambia sikilizeni, nyie mna akili sana, hivi munipe mwenenu nimshibishe, wa kwangu nkupeni mumuue, hicho kitu sifanyi. Kwa hiyo wakamtishia kumvunjia heshima yule mzee. Kitendo cha kutaka kuvunja heshima kidogo kilimpeni, ilibidi aende akamwambie, akamwambia bwana, tutakutenga na kila jambo litakuwa la kwako peke yako. Akaenda kwa Mtume salama, kama sikiliza, nishaitwa vikao vingi napuuza, lakini hichi cha mwisho kimenigonga. Watu sasa wanataka kutuacha mie na wewe tufanye mambo yetu mie na wewe. Muhammad, mie usinibebeshe mzigo, siwezi mie. Achana we, kama ni kuabudu siabudu ndani kwako, lakini li jambo liache. Ndio Mtume sallama akamjibu, sikiliza mi sitakubebesha mzigo, ikiwa ni kwa sababu ya mimi nitahama, usipate shida kwa mimi, lakini kuachana na hili jambo siachani nalo, kama lichukuliwe jua liwekwe kulia, mwezi uwekwe mkono wangu kushoto, kwamba naadhibiwe hivi, niache hili jambo, siache mpaka Allah achukue roho yake. Akabeba mizigo, ambia mzee, na mimi naondoka, Allah atanijalia pa kwenda, lakini usipatishe shida kwa mimi, mimi nitajua pa kwenda. Abu Talib akamwangalia kijana, kapewa na baba yake yule, kamkausiwa huyu mtoto mlee vizuri, enda wapi? Kama Muhammad, njoo njoo njoo, usiondoke mwanangu. Akampa certificate, akamwambia sasa sikiliza, sema utakalo na mimi sikuachi mkono kukufuata. Sasa sema lolote na mtu akuguse, tutaona na mimi na yeye. Na kweli huyu mzee kwa sababu alikuwa akimuogopa pamoja na yote, ndio ile akawa sasa mtume atangaza atakalo, lakini wakitaka kumfanyia maudhi watizama huku nyuma kuna watu wawili wakubwa sana, kuna Abu Talibi lakini kuna na Mama Khadija kule. Mama Khadija alikuwa ni mwanamke, lakini mtu na pesa yake. Mtu mwenye pesa zake akupoteza, wala usijue umpotelea wapi. Na ndio maana yale maudhi hasa yalikuja mfika mtume baada ya kuondoka hao wawili, ikawa sasa njia iko nyeupe. Na ndio maana siku waliokufa hawa Mtume sallama aliuita mwaka wa huzuni. Lakini mwisho yote mitume huchagua dini yake kuliko nchi yake, japo kama aipenda. Mtume sallama ikabidi alazimike ahame pamoja baadaye na nasaha nyingi wakamwendea na wai mwenyewe, wakenda wakamtishia mapato, jambo ambalo matisho ya mapato kama mimi leo hatutoki shekhe, Allah sija akatutahini mtihani kama huo. Pia naye wakamfuata akamwambia, sikiliza Muhammad, kama hili mimi nawe hatutoki shekhe, ufatwe hili kwa hili, hili alilofuatwa sasa hivi, hili nalozungumza hili hutoki shekhe. Anasikiliza, wameenda kwa upole, akasikia Muhammad, sikiliza, si bwana tukupenda sana wewe, ili jambo kama mfano wewe wafanya hivi kwa sababu wakusudia kutaka uongozi, ukaona huna njia ya kupata uongozi ili ujitangazie utume, si tatizo, si tutakupa wewe uongozi, tutakusimika juu, utakuwa ndio kiongozi wetu hapa, lakini mambo ya utume utume acha. Shekhe vipi, uache eti wakufate wafuatwe na kamati kuu huko juu? Shekhe bana, kama tatizo shekhe ni wataka uongozi, basi wewe utakuwa ndio rais wa mwaka wa 2000 na ngapi na 25, lakini achana, uache wewe. Hata ukiniambia uache itakuwa ni maneno ya hapa darasani, lakini waacha. Au kama labda wewe njaa ilikupata sana, waona huna pesa, ukaona njia ya kutafuta pesa ujitangazie utume, tatizo, mali zetu zote tutakusanya, wewe utakuwa ndo tajiri wetu hapa Maka. Shehe vipi na hilo, unaacha kweli? Lakini uachane na haya.
Au kama hii hali inayokujia ni lile jini, ulikumbwa na jini kule Gharu Hira, yule akushukia ni jini akusumbua kiasi ambacho ndo anakusumbua, unapata wazimu, huwezi kujua kwa sababu anakusumbua, umeshindwa kujitibia. Twabeba dhamana, tutakutafutia tabibu yule aliyekuwa specialist kwa gharama zetu akutibu. Lakini haya achana nayo. Shehe, maneno ya kulainisha. Mtume kawasikiliza, baada ya hapo kapiga vitu, wakaondoka wenye wao. Sasa mie naye utamuona, we unaacha hela maisha magumu kama haya. Kwa sababu yote haya kalinganisha kati ya pesa na dini yake, kalinganisha kati ya cheo na dini yake, kalinganisha kati ya nchi yake alipozaliwa na dini yake, havina thamani ya dini hivi. Akaona acha nikose, acha nikose pesa, acha nikose utawala, acha nikose kukaa nchini mwangu, sawa tu. Mtume anaondoka analia toka machozi, anakwenda mpaka mbele, anaangalia Maka, anasema, anayambia Maka kama azungumza na binadamu, ayambia Maka, inni uhibbuka ya Makata laula qaumaka an yakhrajani ma kharajtu, nakupenda sana Maka, maana ndio sehemu yangu nilozaliwa. Kama si watu wako kunitoa mimi, kunifukuza, nisingetoka, lakini natoka. Wao wamenishafanya mimi kwa ni haramu kuishi hapa. Allah akala kiapo alipomuona mtume wake atoa machozi. Shehe, na jambo gumu pahala ulipozaliwa, halafu utoke hujui waenda wapi. Allah alikula kiapo akasema, la uksim bihadha albaladi, Muhammadi na apa kuua pia mji huu. Wao si wamekuharamishia? Mimi nasema wa anta hillum bihadha albaladi, wewe utahalalika, utakuja kukanyaga mji huu, wewe subiri tu. Tena wa walidin, na hapa kwa kila kilichozaa na kilichozaliwa, hillum bihadha albaladi, utakuja tu. Na kweli alikuja akaitoa mikono, twajua sote hilo. Kwa ni jambo gumu ambalo kuwa mara nyingi maadui wa Uislamu huwa ndio wanayowafanyia wanaharakati. Utachagua shekhe. Sasa kama huna imani, wengi wachagua nini? Wachagua mji wake kuliko dini yake. Sema sitaki balami. Tia zipu, kwa sababu ukiufungua utahama, na kuhama kwenyewe inaweza ukahama ukaenda sehemu nyingine, au ukahama pengine ukaenda akhera kabisa. Sasa Shuaibu na watu wake wameambiwa wachague moja katika mawili. Qala almalau alladhina istakbaru min qaumihi, wakasema waheshimiwa waliofanya kiburi katika watu wake, lanukhrijannaka ya Shuaibu, tutakufukuza Shuaibu, walladhina amanu ma'aka, na wale wote walioamini pamoja nawe tutakufukuzeni, min qaryatina, katika mji wetu. Wao si wa kwao, tuko pamoja? Maana wao kama si wa kwao, wakati ni mji wao pamoja wote, lakini kwa sababu wao ndio istakbaru, tuko pamoja. Kwa hiyo hawa wanawafanya wao si nchi, si pahala pao, hawahusiki na pale. Tutakufukuzeni katika karyatina, katika mji wetu, maanake nyie hamumo kwenye mji huu. Au lataudunna fi millatina, au kama mwataka kuishi hapa basi murudi kwenye mila zetu, maanake muachane na haya mambo. Shuaibu aliwavunja moyo akawaambia, kala, akasema awalau kunna karihina, turudi tu ijapokuwa sisi twachukia hizo mila zetu. Awalau kunna karihin, turudi hata kama sisi karihina tunachukia hizo mila zenu, turudi tu. Kawavunja tamaa, akaambia sikilizeni, kad iftaraina ala Allah, itakuwa tumeshamuongopea Allah. In udna fi millatikum, iwapo tutarudi milani kwenu. Hii ni kuwavunja moyo, kwa sababu anakuja kuambia kwamba kama kutufukuza sie tufukuzeni, lakini hicho kitu vipi kwetu hakiwezekani abadan. Na tukifanya hivyo kadiftaraina ala Allahi, itakuwa tumeshamuongopea Allah. Maana huku tulitamka eti kalima ya shahada kwamba tumekuamini Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Shuaibu rasulullah kwa kipindi kile. Kwa sasa hivi la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Sasa leo watoke waje huku, itakuwa ushamuongopea Allah. Kadiftaraina ala Allahi, itakuwa tumeshamsingizia Allah kadhiba, tushamuongopea Allah uongo.
In udna fi millatikum, iwapo tutarudi kwenye mila zenu, baada an anjana Allahu minha, baada ya Allah kutuokoa na mila hizo. Mwisho akazidi kuwakatisha tamaa, akaambia wama yakunu lana an nauda fiha, haiwezekani sisi kurudi humo, illa an yasha Allah, isipokuwa atake Allah. Hii ni kukatisha tamaa, eh? Ni sasa nilopita nyuma kwamba Allah asema waliokadhibisha aya zake hawaingii peponi hata yalija aljamal fi sammi alhiyat, mpaka apite ngamia kwenye tundu la sindano. Kwa maana kile kitendo muallakum bishaiin muhal, unafungamanisha kitendo na jambo ambalo haliwezekani. Unasema mie nitakuja, lakini ikiwa maziwa yanaweza yatakaporudi kwenye ziwa lake. Kwa mfano, mtu kakwambia fanya kitu fulani, ukamwambia sifanyi bwana, labda maziwa yarudi kwenye ziwa lake. Eti maziwa yashatoka yaweza kurudi kweli? Yaani unafungamanisha kitu kitendo kwa jambo ambalo mustahil, manake kwamba haiwezekani. Aliposema Allah mpaka apite ngamia kwenye tundu la sindano ni kitu kisichowezekana, manake unakujua kwamba huyu haingii peponi. Sasa na hapa Shuaibu anasema labda atake Allah. Allah kweli atataka kwenye ushirikina ashirikishwe? Maana zile mila za kishirikina, tuko pamoja eh? Sasa akitaka Allah kitu ambacho Allah hataki hata siku moja, kwa sababu Allah hataki kushirikishwa, Allah hataki dhulma, hakuna siku Allah atakubali kitu hicho. Kwa maana yake ni kuambia kwamba sisi huko haturudi ng'o, nyewe mtufukuza tufukuzeni. Lakini imekuja kufungua kwa maana ya kuhukumu, ndio hukumu. Unapofungua maana yake umehukumu. Tunachokiona hapa, tusome vizuri jamani, eh? Kuna mambo ya kushika sana. Shuaibu na wenzake waliomwamini Nabii Shuaibu alayhi salam, baada ya kutishiwa amani, na sio kutishiwa amani, hichi kitu kwa wao waheshimiwa kilikuwa ni yani kimo ndani ya damu zao, kwa maana hichi ni kweli watakifanya tu. Pamoja na hayo, Shuaibu hakuterereka, kwa maana na mimi na wewe tusitetereke kwenye dini yetu. Utakapokuwa hukutetereka, kitakufika cha kufika. Wewe usije ukenda kwa waganga. Tuko pamoja? Asema ala Allahi tawakkalna, unamtegemea Allah, maana sasa jambo unamtupia Allah, sikushamtupia basi alafu na kumuomba Rabbana ftah bainana wa baina qaumina bilhaq, Mola wetu tufungulie, tuhukumie kati yetu sisi na watu wetu kwa haki. Wa anta khairul fatihina, wewe ndiyo mbora wa kuhukumu. Tuhukumu huu utata wetu tulionao. Tupo jamani? Qala al-kubarau waruasa, walisema wakubwa na viongozi, alladhina istakbaru min qaumi Shuaib, wale waliofanya kiburi katika watu wa Shuaib. Li Shuaibi, walisema kumwambia Shuaibu alayhi salam, lanukhrijannaka ya Shuaibu, tutakufukuza Shuaibu, min qaryatina hadhihi, kutokana na katika mji wetu huu, anta wa man ma'aka min alladhina saddaqu bika, kutokana na wale waliokuwa na wewe katika waliokusadiki wewe, au latarjianna ila dinina, au murudi kwenye dini yetu. Qala lahum Shuaibu, Shuaibu aliwaambia munkiran, kwa hali ya kuwakemea, wa mutaajiban, na kuwashangaa. Akasemaje? Anatabiukum, hivi tukufuatane nyinyi, ala dinikum, katika dini yenu, wa millatikum, na mila yenu, hatta law kunna karihina, tukufuateni hata kama si twachukia laha hizo mila zenu. Na tuchukia si kwamba twachukia tukibusubusa, hapana, liilmina bibutulani ma antum alayhi, twachukia kwa sababu ya ilmina ya ujuzi wetu tulionao kwamba tunajua bibutulani ma antum alayhi, kwamba hayo mulionayo ni batili. Kwa tuje hivyo hatutajua kwamba batili, tufanye hivyo hivyo, hatuwezi kufanya hicho kitu.
Kad ikhtalakna ala Allahi kadhiba, na itakuwa tumeshatunga kumtungia Allah uongo. Innahanu i'taqadna, iwapo sisi tutaitakidi ma antum alaihi, hayo mlionayo, min shirki, katika ushirikina, wa kufri, na kumkufuru Allah, baada an sallamana Allahu bifadlihi minhu, baada ya kutusalimisha Allah kwa fadhila zake na mila hizo. Wama yasihu, wala haikubaliki, wala yastaqimu lana, na haiwi vizuri, hainyooki kwetu kabisa, an narja ila millatikum, kurudi kwenye mila zenu, albatila, zilizokuwa batili, illa an yasha Allahu rabbuna, isipokuwa akitaka Allah mola wetu, likhudhui ljamii, kwa ajili ya kuwakubalia wote, limashiatihi, katika matakwa yake subhanahu aliyetakasika. Ahata rabbuna biilmi kulli shay'i, amekizunguruka mola wetu kukijua kila kitu. La yakhfa alayhi minhu shay, hakifichikani kwake chochote. Ala Allahi wahdahu itamadna, kwa Allah peke yake tunamtegemea. Liyuthbitana ala sirati almustaqima, twamtegemea ili atuthibitishe katika njia iliyonyooka. Wayasimana min turuki ljahim, na atulinde atuepushe na njia za jahim, za motoni. Ya rabbana, e mola wetu, hukum bainana, tuhukumie kati yetu, wa baina qaumina alkafirina, na kati ya watu wetu makafiri hawa, bilhaqi, tuhukumie kwa haki. Fansur sahiba alhaqi, yani mtetee na mnusuru yule mwenye haki, almadhulumu, mwenye kudhulumiwa. Tunataka kudhulumiwa sasa sisi. Ala dhalimi, mnusuru huyu juu ya dhalimu, alanidi, mwenye inadi na jeuri. Fa anta ya rabbuna khairul hakimina, kwani wewe mola wetu ndio mbora wa kuhukumu. Kwa hiyo wakamwelekea Allah kwamba Allah tuhukumie kwa sababu tutataka dhulumiwa sasa, utuhukumu baina yetu na hawa makafiri kwa kutusaidia na kumtetea yule ambaye anadhulumiwa. Unaweza ukaona dhuluma iko wapi? Watu wayafanya haya kwa sababu wanaona hakuna dhuluma, na hakuna jamani dhambi kubwa ukiacha hakuna dhambi kubwa. Dhambi kubwa kila mwanzo ni shirki, dhulma. Tukisema dhulma na shirki yaingia, kwa sababu shirki pia ni dhulma nayo. Kwa sababu dhulma ni nini? Dhulma maana yake ni kuichukua haki pahala panapostahiki ukaiondosha ukaipeleka pasipo stahiki, ndio dhulma hiyo. Na shirki ndio hivyo hivyo, haki ya Allah wampa kiumbe. Allah ndiye mwenye haki ya kuabudiwa kwa mfano, si ndio? Waacha kumwabudu wenda muabudu pango, dhulma hiyo vile vile. Ndio maana kule hata yule nani Luqmani alimwambia mwanae, ya bunayya la tushriku billah inna shirka la dhulumun adhim, kwamba shirki ni dhulumu kubwa, dhulma kubwa, kwa sababu wamfanyia Allah dhulma hiyo. Sasa wachukua haki za Allah wamnyang'anya, wapeleka pasipostahiki. Sasa hapa kuna kitendo cha kufukuzwa mtu kwake. Pahala wapi? Kwake mwenyewe, kama ni kibanda, kama kazungurusha vipolo, lakini ni kwake, ndani ya nchi yake, unamfukuza. Unapomfukuza umedhulumu, kumdhulumu yeye, lakini pia utadhulumu na wengine. Yeye unamdhulumu kwa sababu sasa utamkosesha haki zake za msingi kama alizokuwa atakiwa azipate kwake. Haya hayajui uchungu wake ila yule ambayo yalishamkuta. Ndiyo maana kuna shekhe mmoja, Shekhe Kishki rahimahullah, sio Kishki wa veterinari, Kishki ule wa Misri yule ala rahim. Katika kitabu chake kimoja nilikuwa naangalia, anazungumzia subra, akasema as-subra la tashrahuhu al-ibara wala tashrahuhu al-kalimati. Asema subira huwezi kuisherehesha kwa maneno kwamba subra ni hivi, ala, wala huwezi kusherehesha subra kwa ibara kwamba subra iko hivi. Subra inashereheshwa kivitendo. Alafu pale mbele nilipopita yule shekhe akasema, na mimi asema ninapoizungumza subra, asema naizungumza subra nikiwa naijua kwa elimu ya yakini. Akasema kwa nini? Kwa sababu innani rajulul bala, maana mimi ni mtu wa mitihani tu duniani hapa.
Na kweli yamemkuta sana. Kwa hiyo yakikukuta ndio subra unakuwa waijua kweli sasa. Lakini kwa kukaa kwenye membari tu ukazungumza subra, manake Allah asema hivi, kule kuna hadithi ya subra. Wewe subra haishereheshwi hivyo. Subra inashereheshwa kivitendo, na huwezi kuisherehesha vitendo mpaka yakukute. Basi ukiizungumza subra, basi itakuwa waizungumza, waijua, tena waizungumza kwa uzito wake. Kwa hiyo na haya tunayozungumza hapa, yanayozungumza kwenye aya hizi, yawezekana mie na wewe tukachukulia tu kisa cha Shuaibu bwana kataka kufukuzwa, uzito huujui, na wewe hajakukuta sasa, huwezi kujua. Lakini kama yaliwahi kukukuta utajua ule maumivu yake na dhulma ya wavipi. Kwa hiyo wanaofika Shuaibu na wenzake wafika pahala, wanafika kufukuzwa, wanamwambia Allah, ya Rabbi, sasa mambo yamezidi unga, ftaha bainana wa baina qaumina bilhaqi. Maana sasa dhulma kubwa, utadhulumu yeye, unadhulumu na familia yake. Pengine ana familia, ana wazee, ana watoto, ana hivi, unamfukuza, hana amani sasa anakuwa. Kwa hiyo ana muda wa kushughulikia familia? Hana. Kwa hiyo na familia yadhulumika sababu ya wewe. Na Allah anasema wama lidhalimina min hamimin wala shafi'i yuta, hawatompata madhalimu wote ni kudhulumu, hawatompata hamimi wa kuwahami, wala shafi, wala muombeaji ambaye ataombea yutaa akatiiwa akakubaliwa, hakuna, hawampati mtu kama huyo. Maana dhulma jamani ni kosa kubwa kiasi ambacho Allah mwenyewe anasema inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharama fala tadhalamu. Sema dhulma nimeiharamisha mie mwenyewe, nimejiharamishia kudhulumu, na nyie kwenu nimekuharamisheni msizulumu. Yeye mwenyewe sema nimejiharamishia. Wama rabbuka bidhalami lil abid, wewe mja wajihalalishia. Kwa hiyo kamuelekea Allah. Lakini jamani, hizi hatua hizi zina utekelezaji wake. Baada ya kutaka kufukuzwa hawa, tutakutoeni au muache hili jambo. Kweli kiliendelea, kwa sababu maneno kama tulivyoona ni makali kwamba sisi haturudi ng'o, si ndio? Labda Allah atake, kwa maana wamekataa. Kwa hiyo kama wamekataa, imagine mwenyewe nini kinatokea hapo. Sura nyingine usubiri ukaambiwa Qur'ani haikuelezei kila kitu kinaga ubaga. Inakupa frame kwamba wa almalau wamefika kuambia tutakufukuzeni au acheni haya mambo murudi huku. Jawabu la wale ikawa sisi haturudi huko, la twachukia sana hizo mila zenu, hatuwezi kurudi. Nini chatokea hapo? Kilichotokea ina maana kwa kuwa wanajua sasa, ina maana ni mbinde, wakamtupia Allah jambo lao, rabbana tawakkal ala nini, ala Allahi tawakkalna, si ndio? Lakini wamemtegemea, halafu pia wakafanyeje? Wakamuomba. Sasa ukishategemea na kuomba ndio wakaa kitako. Tunaelewana sijui? Nishamtegemea Allah mie, namuamini sana Allah, nishamuomba. Kumtegemea Allah halafu uzifuate taratibu za kutegemea. Ukishamtegemea na kushamuomba, uzifuate taratibu asbabi nasri, zile sababu za kukufanya wewe ufanyeje? Unusurike. Ni zipi hizo jamani? Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwani ilipofikia kinanuka alikuwaje? Alimtegemea Allah tu, si ndio? Akabakia pale, au sio? Sababu manake nkusepa. Simafahamu kusepa, wengine watu wazima ama ni vijana, nimekusepa, kukimbia. Kule Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekhe usiku alimpelekea rafiki yake habari Nabii Abu Bakar Siddiqi. Abu Bakari maana alitaka kuhama zamani yule, anambia nisubiri weye. Sema mimi nitapata safari nafuatana na mheshimiwa. Siku ilipofika usiku kampelekea, kaenda mchana kumtembelea, anambia Abu Bakar ile safari leo.
Wapi twakutana? Wakapanga twakutana Ghari Hira, wajuana wenyewe, hata ndani mle hawajaga Labda kuna mtu mmoja wawili tu wajuana, bana, wapi tutakutana pala fulani. Watu alo Mtume sallama, ama kweli Mtume shekhe, Allah kweli kamjalia khuluqun adhim, ana tabia njema. Ngekuwa mie wenge nkoma. Eti shekhe watu kipindi hicho yeye ndiye Bank of Makkah. Yaani mpaka ile Maka kila alikuwa na pesa yake nyingi aiogopea kwenda kuweka kwa Mtume, maana ndio yakausalama. Alafu atakamuua, anamwambia Ali, wewe usiondoke kwanza, Abu Jeheli ana pesa zake kiasi gani mrejeshee, sijui na nani sijui ana ngapi mrejeshee. She kama mimi nafanya nauli hizo hizo mtakoma wenyewe. Hii si ushenzi tu. Sheikh Muhammad, ukisema Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Muhammad wa kweli kweli. Anawarejeshea lo. Ambia Ali, sikiliza fulani usije ukaondoka mpaka washa haki za watu umefanyaje? Umerejesha fulani ana kitu fulani fulani kitu fulani fulani kitu fulani. Halafu wao jamaa leo usiku watazunguruka, maana alishapata taarifa. Sasa watapiga chabo hawa. Ali, lala hapa kwenye kitanda changu, jifunike shuka langu mwanzo mwisho, ili wakichungulia wajue kwamba kalala yupo yule pale. Sheikh, kama wewe utakubali? Waambia leo jamaa wanakuja hapa na lengo lao mkumuua mtu, mie natoka, lakini hapa kitandani kwangu lala weye, jifunike shunga langu chini juu, kubi kubi, wakawe. Hata ukiniambia wakaa ukai bwana. Kwa hiyo Ali kapiga pale kweli, kajifunika shuka lake. Mtume sallam akatoka kapiga dua zake, wale kile wakichungulia wanaona bado kalala, na Ali ajibiruza biruza pale, kumbe Ali wajua Mtume, kumbe Ali katoka pale pale akapiga vitu vyake alivyopiga, tupo kawapita pale pale tena, akawekea na ushahidi ili wasije akasema jamaa kapita mbali. Piga na mchanga, kila mmoja akamwekea mchanga wa kichwa, waone dai kwamba jamaa nimepita hapo hapo mie. Kitu gani hicho? Wajanna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda fakhshaynahum fahum la yubsirun Allahumma ya hayyu. Akapiga dua yake, tupo Basi kweli wakawa sadda sadda, ikawa kweli la yubsiruna, waoni. Tumekapita pale tena, msikia Abu Jeheli anatangaza ati ajifanya au asema eti tutafufuliwa, sie tutatiwa motoni, sio na hivi na hivi. Tumekapita mwambia ndio mimi nasema. Kawapita hapo, wanaangalia nani, hawamuoni. Kapita kasepa, wamekutana huko. Asubuhi wanamkuta kushakucha, nkaa pale, wamkuta Saidina Ali ajifunua. Kumbe Ali sema huyu jamaa muhuni sana huyu. Tena wanaangalia kuta pale, anakuja kwamba mbona nyinyi mko hapa? Tumsubiri. Ambia Muhammad, mimi nimemkuta wapi huko nyuma hapa bwana? Alafu mbona mna mchanga? Jamaa korofi kweli. Si uhuni tu. Sababu kamtegemea Allah, lakini sababu ya tawakkul kaifuata. Sema nishamtegemea, nishamuomba, wewe kaa tu, kaa uone. Hakuna mtume alikaa. Shuaibu pia naye alisema. Musa katoka zake Misri mpaka wapi? Madian. Hakuna mtume. Ibrahim alayhi salam katoka Iraki mpaka wapi? Makkah al-Mukarrama na Palestina. Wewe bakia tu. Useme namtegemea Allah. Maana kuna wengine wapo wapumbavu wapumbavu, huwasikia wakisema sasa kwa nini mtu akimbia? Kwa hamuamini Allah. Wewe muamini Allah, panda mnazi, ukifika kule juu jiachie, sema Allah akitaka siumii, tegemea Allah, jiangushe, jiachie. Waswahili wanasema Yasini kinga, lakini na mbio uwe nazo. Piga dua alafu unafanyaje? Lakini dhulma jamani. Naam. Wakala almalau, wakaendelea tena kusema waheshimiwa, alladhina kafaru min qaumihi, waliokufuru katika watu wa Shuaibu, wakatishia amani watu wa Sikileni, la inittaba'tum Shuaiba, mukiendelea kumfuata Shaibu, la kuntum min alkhasirin. Ndio Anasema wakala almalau alladhina kafaru, Walisema wale waheshimiwa miongoni mwa waliokufuru, min qaumihi, katika watu wa Shuaibu, wakawambia la inittaba'tum Shuaiba, ikiwa nyinyi mutaendelea kumfuata Shuaibu, innakum, hakika nyinyi, idhan la khasiruna, mtakuwa mmeshakula hasara. Kwa sababu utakula hasara ukifukuzwa, manake ndio kila kitu umeacha, si hasara hiyo? Wewe hata ukisikia siku unarudi unakuta nini tena? Ni hasara shekhe. Maana kama ulikuwa na kikazi chako cha kupata 200 300, wakipata tena hicho. Yati jamani. Leo ushakimbia wewe. Yaani huyo bosi atakusubiri tu wewe uko ukimbizini huko. Utakula hasara. Kwa hiyo kama na nyinyi mtaka mle hasara, mumfuate Shuaibu, mfuateni, lakini mkijua innakum la khasirun. Idhan la khasirun, mmekula hasara. Wanatishiwa amani ili wazidi kuogopa wasimfuate Shuaibu. Wale waliohama kutoka Maka kwenda Madina waliacha mali zao na hawakukuta kitu tena huko. Watu ilikuwa ni ngawira zile zile kwa makafiri, kwa ni nini? Ni ngawira. Wakachukua mali za Waislamu. Watu wamekimbia, hawajabeba mali. Wakimbia vipi? Kificho ficho utabeba mali we? Shekhe, unapenya penya hivyo hivyo usiku, unapenya penya kwa kukimbia, wabeba nini? Kuna mmoja tu, mbabe mmoja tu, yeye akasema mimi wala sitoki usiku. Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Yeye hakutoka usiku, asema sikilizeni tena, alitangaza yeye. Kapita katangaza sana upatu. Kama jamani, mmewadhulumu mliowadhulumu. Wakatoka kwa kujificha. Mimi nakupeni taarifa, naondoka kesho saa fulani, na njia mpitayo nitapita njia fulani fulani. Aliyekuwa mwanamume anisubiri hapo. Kama anataka kuacha watoto wake kizuka anisubiri hapo. Anataka watoto wake kizuka, wake zake kizuka anisubiri hapo. Anataka kuacha watoto wake mayatima, nyie anapita njia fulani na hajageuza, kapita hiyo hiyo na hajasubiri mtu. Wamjua jamaa hatari eti. Si maana yake kwamba mtume ndio hawezi hayo. Mtume mbabe kumpita Omari. Maana huyu Sayyidina Omar siku aliosilimu, anakwenda kusilimu, alipigwa kibi akaning'inizwa na mtume juu hivi. Amwambia anaonekanwa anakuja. Baada kisa cha kusilimu Omar mnakijua nafikiri. Mshawahi kukusikia. Yule alipewa taarifa kwamba bwana we, mbona unapiga vita Waislamu? Unataka kuwa udhuru bure. Kwa nini usishughulike na mtu wako aliyekuhusu kwanza, ambaye naye keshapotoka hivyo hivyo? Nani? Ambwa dada yako. Akasema atanikoma. Kaenda kwa dada yake, kamkuta kule asomeshwa na mwalimu, semekana alikuwa Hababi na Al-Arat. Kugonga mlango mama afungui. Mwalimu asikia Omari mvunguni. Maana ajua huyo jamaa akiingia itakuwa shughuli hapa. Akawaachia mtu na dada yake. Omari piga teke mlango ingia, ambia na asikia, kasikia sikia maneno yasomwa mle. Kauza dada niambie, nilikusikia wasoma soma maneno hapa. Ni vitu gani vya ajabu ajabu hivi? Anakutikana anayo kigozi chake cha nini? Lete, asema hichi sikupi. Mwanamke kakaza anambia sikupi. Papurana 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 mpaka akamcharuza upanga. Mama akasema sasa ndio zaidi. We kama unzaliwa na Khatabi na mie pia Khatabi hivyo hivyo. Mwanamke na mwanamume sheikh. Alipomuona ule dada akavinjari, akaambia sasa basi nisomee. Lete nisome. Akamwambia mimi sikupi, we kafiri kwa sababu. Basi nisomee mwenyewe. Sasa yule mama hajajua kusoma bado, akasoma kidogo sivyo, mwalimu akaona kwa mvunguni hapa pakisomwa sivyo, huyo ndo aweza kukasirika, akatokea mengine. Akasema bora nitoke mie huku mvunguni nikasome mie. Ndo akachomoka akaenda akasoma yeye. Aliposomewa akakubali, akauliza mimi nafanyaje? Akamwambia akataka silimu tuende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa basi namfuata Muhammad kwenda kusilimu. Lakini ndo wakati ule yuko kamili kamili, anakwenda kule mabodigadi na masahaba wa Mtume kina Ali na wengine wanamwambia Rasulullah, Omari anakuja na inaonekana mja anaokuja si wa kawaida na yuko kamili kamili, vipi tumfanyie? Kaambia muachieni, simfanyie, nitamfanyia mie. Kama kaja vizuri batapata, kaja kwa shari ataipata, muacheni aje. Lakini kumbe anakuja kwa kusilimu. Alipofika tu Mtume kakamata hivi, aning'iniza, sema Omari, umekuja vita Au umekuja kwa usalama? Kama wa vita nataka na wewe. Shekhe, Mtume alikuwa aweza kupigana, sio maskhara. Alikuwa hapendi tu kufanya vurugu ile kwamba sio sikia kapigwa kibao kakubali, ni kwa sababu tu hapendi kujilipiza yeye mwenyewe, lakini hakuna mtu amuweza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hutamdhulumu Mtume kwa sababu ya kiwiliwili chako kwamba labda una mwili mkubwa. Mtume alikuwa mwili wake mzuri pia. Wala hutamuonea Mtume kwa sababu kwamba wewe una vijimbi. Mtume alikuwa pia kashiba humu, hakuwa kibamsa, lakini alikuwa yuko vizuri kila kitu. Khulukan wa khalqan wa khuluka, kimaumbile pia Mtume alipewa. Siku na yule bwana mmoja Abul Ashad bin Kalda, katajwa kwenye Baladi yule. Yule bwana alikuwa anajua kupigana na ana nguvu ajabu sana. Alipewa nguvu, alipewa kupigana, alipewa na pesa nyingi sana. Katajwa kwenye Baladi kule. Kiasi ambacho akiwadhalilisha Waislamu kwa nguvu walizopewa na mali zake, akitumia nguvu zake na mali zake kuupiga vita Uislamu, mpaka ajisifu anasema yakulu ahlaktu mala lubada, sema nimepoteza mali nyingi na nitaendelea kupoteza, nihakikishe dini ya Muhammad haiji juu. Wakenda masahaba kumlingania na basikilizeni nyie, mimi sisilimu kwa viaya vyenu. Mmekwenda watano 10, tupiganeni mimi na nyie. Mkinipiga basi mimi nimekubali kuingia. Mkikaa na mashehe na vikanzu vyenu paka kupigeni dakika tatu, ndo kwambia harudini huko. Wanakuja wengine kumlinga, sema sikilizeni, mie sisilimu kwa viaya vyenu, tuvute kamba tu mie na nyie, kama mko 10 vuteni, mimi peke, mkinivuta ndio mshanivuta kwa dini yenu, na hamumvuti. Mpaka kichwani kwake ikaingia yahsabu an lan yaqdir alaihi ahad. Katajwa kwamba akidhani kwamba hakuna yoyote amwezaye, kwa sababu kila anayekwenda yeye anapiga. Yahsabu an lan yaqdir alaihi ahad. Mtume alipoona huyu jamaa kiburi kimepanda, akasema leo nakujiamie, nakuja kukulingania. Mtume salama akenda akamlingania, akamwambia Abu Shadi, nimekuja na ninachokutaka kimoja tu, kula ila ila tufla. Tamka la ilaha illallah, utakasikiza Muhammad, mimi sisilimu kwa maneno vyako. Kaja na jeuri yake ile ile. Hawasilimu kwa nini we? Mimi na wewe tuzipige. Ukinipiga basi mimi ndio ushaniingiza. Akamuuza, bwana kweli? Nikikupiga utakupiga. Bwana we tuweke mashahidi. Sema hata mashahidi. Sasa mimi nakusababu nakupiga utakuja nikabadilikia wewe. Nikikupiga na huku ikisema mimi kama ukinipiga na sikukubali kuingia, ngamia wangu wote, na alikuwa tajiri, wote chukua wewe. Akaambia haya tuzipige. Sheikh, unaweza ukaona kwa zama za leo kama ustazi nzima naye sasa mbabe mgomvi, una si hataki simwachie tu vipi? Kiburi. Sheikh akaingia ulingoni. Tena Mtume Salma haja kumpiga. Wamekaa ulingoni, bwana mkubwa tayari, tayari. Mtume kamweka katafunua. Wazee hawajui katafunua. Mtama, lakini pia mtama hawajajua, sijui tumie lugha gani. Ngwara sijui Na tangure. Piga tangure chini. Maana yake anataka umuonyeshe kwamba wewe hata distance hujui. Hebu shekhe kushamwangusha chini kama leo amwachie anyanyuke. Akinyanyuka si shughuli nyingine. Mtume hajamvamia pale, anambia baba nyanyuka. Nyanyuka. Kunyanyuka, uko tayari nakuja. Tayari, piga nyingine chini. Garagara pale. Ambia baba nyanyuka, raundi tatu hizi. Pale hajamvamia pale, maana pale ni kuvamia na kumaliza tu. Ambia nyanyuka, kunyanyuka tena, bwana nakuja sasa. Tayari tayari. Piga tangure nyingine chini na kamwekea mguu, sijui ndo maigeri, sijui ndo yuko gere, mimi sijui. Kamwekea hapa anamshindilia chini. Sasa Abu Shadi nakumaliza. Ambia Muhammad, nimekiri sikuwezi. Huniwezi? Ahadi yetu nini? Nikikupiga tamka basi mazingira hayo shekhe natamka huko chini na mguu, basi ondoa mguu ninyanyuke. Mtume kamwachia kanyanyuka, amwambia ila hilo. Kutamka shahada, ay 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 ngo. Kaambia sawa, si tatizo. Ahadi yetu kwamba hukutaka kusilimu, nachukua ngamia wako. Kwa hiyo nabeba ngamia wako naondoka nao. Akaambia Muhammad sawa, lakini hawa ngamia wangu hawa Maka nzima watu wote wanawajua hawa ngamia ni wa kwangu. Halafu watu wa Maka wote wajua mimi ninavyokuchukia wewe. Sasa leo wakiona ngamia wangu wameongozwa na wewe, watakuwa watu wataanza kuona ajabu, wataulizia kimekuwaje leo watu.
Watataka kukuuliza, ukija ukiwa wakikuuliza usiwaambie kama umenipiga. Maana ile kwa yule anavyojiona ndio Tyson wa zama zile, aibu yeye hapigwi. Mtume aambia mimi wakiuliza nasema nimekupiga mara tatu na ngamia nimekuchukua kwa ubabe wangu. Ah, usifanye hivyo na hivi. Ah, ambia nisemeje? Ambia sema tumecheza kamari umenifuta. Asi akaonekana kapigwa. Manake yahsabu an la yaqdir alaihi ahad. Akaambia sikiliza, usipate taabu, mimi sina haja ya ngamia. Au ngamia yako chukua wenyewe, endelea na ukafiri wako, utajua mwenyewe. Mimi nilikuja kukata mdomo wako tu. Kwa hiyo kumuona kwamba Mtume sallama hakuwa mzembe, maana sio kasika kwamba Omari katangaza kwamba labda Mtume kajificha ficha kwamba yeye alikuwa moga moga hawezi. Hakuna awezaye kumpita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inshallah, naona muda ushaenda, tuishie hapa. Naam, kama kuna swali. Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nilikuwa na swali, nilikuwa na maswali matatu. Swali la kwanza, yani Mkristo amechangilia pengine kachimba kisima. Je, Waislamu
Samahani kidogo sha. Maswali yawe ndani ya msomo.
liko nje ya mada,
Sasa tuletee ndani ya msomo.
ni ndani ya somo
Ndani ya somo inshallah. Yaliyokuwa nje ya somo tukitoka nje nifate. Kwa yote yako nje.
yako.
Naam.
Mimi yangu yako nje ya masomo, lakini ni somo lililopita la juzi, ili darasa ya juzi iliyopita ya tafsiri
Huwa
anauliza katika Nabii Lutu, katika walipokwenda wale malaika kutaka kutoa ile adhabu,
Kutaka?
kutoa adhabu, na walikwenda kwa njia ya mazungumzo kwanza na Lutu mwenyewe. Swali langu ni hapa, nauliza, je, huyu hawa malaika baada ya kwenda pale, kwa nini kwanza walienda wengi kama walivyotusimulia juzi? Na halafu je, walikuwa wanajuana kama mimi ni nani na mimi ni nani?
Wale malaika wenyewe.
Wale malaika wenyewe walikuwa wanajuana mimi ni nani na mimi ni nani? Halafu ili hawa malaika mpaka walimdhihirishia nani Nabii Lutu kama sisi ni fulani, hii ofa ya kumjua malaika ni mitume peke yake, kuwajua wale malaika, hiyo ofa ya kuwajua malaika kama huyu ni malaika ni mitume peke yao, au mpaka binadamu na watu wa kawaida wanaweza kuwafahamu kama huyu ni malaika bila kwenda kusema mwenyewe?
Maisha Haya, kwanza nijibu hili, malaika wale walikuwa wanajuana, walikuwa wanajuana.
Nimemaliza kusoma.
Tupo eh? Wao wenyewe baina yao walikuwa wanafanyaje? Wanajuana. Kuhusiana na kesi, kwa nini wamekuja wengi watatu, au sio? Na wakati pengine mmoja alikuwa anatosha. Ndio kesi ilipo eh? Hii wamekuja wengi liyatmainna qalbi almu'minina, ili moyo wa muumini ufanyeje? Utulie. Malaika mmoja tu, kama ingelikuwa kuna nusu malaika basi hata nusu malaika ingetosha. Tupo pamoja eh? Lakini ile Allah kuleta malaika wengi kuonyesha kwamba kumfanya Muislamu moyo wake utilie na aone kwamba Allah aridhika na hili. Ndio maana hata kule kwenye vita ya Uhudi na Badri Allah alisema hivi, wa idh yaidukumullahu, kumbukeni alipokuahidini Allah ihda taifataini, ya kwamba moja katika kundi mbili zilizokuja, msafara wa mali wa Abu Sufiani au mkifuata hawa wanaokuja kivita, annaha lakum, ya kwamba lolote mtakalolifata ni la kwenu, manake mtapiga. Tupo eh? Aya zikaendelea, mwisho akasema Allah akasema, wakikujieni inni mumiddukum bialfi minal malaikati murdifina, kwamba mimi mumiddukum, nitakusapotini, nitakupeni nguvu Kwa kukuleteni malaika 1000 tena murdifina, wenye kufuatana mfululizo. Kule Hudi malaika 1000, sema Allah atawapelekea na akawapelekea. Wakati mmoja tu anafanyaje? Atosha. Hii ni kuonyesha kwamba Allah anaridhika na lile jambo, kwamba anawaonyesha waumini kwamba kwa kuwa anaridhika nalo basi anakuletea jeshi kubwa. Wale ilikuwa hakuna haja ya kuwa na jeshi kubwa lile, ili we moyo wako utulie. Maana ukijua shekhe, kwa mfano we mtu, kuna mtu akufanyia akakudhulumu shekhe, askari mmoja tu atosha, lakini akakuletea Dr. nani, Dr. Rais akakuletea askari 10,000. Shehe, unajisikiaje? Unajinyanyua nyanyua hivi. Sasa bwana, nimekuletea askari 10,000 huko. Kumbe ilikuwa mmoja tu atosha kuja kufanyaje? Kuja kuondoa lile tatizo. Shekhe, moyo wako unafurahi zaidi na kuona kwamba huyu jamaa yuko pamoja nami katika hili. Kwa hiyo habari ya wingi ni kwa sababu Allah kuwaonyesha waumini kwamba yuko radhi nao na akubaliana na lile, lakini mmoja atosha. Tena sio atosha kwa watu wa Luti tu, dunia nzima. Malaika mmoja peke yake atosha kuibiruza yote yote, dunia nzima, sio kijiji cha Sodom tu. Mmoja tu atosha. Ama la tatu ilikuwa vipi Sheikh?
Tatu kuhusiana na
Kuonekana kwamba ni kwa mitume tu. Naam, malaika shekhe waonaji ni mitume tu. Na huyo mtume kumuona kwenyewe ni mpaka azoeshwe na aambiwe. Naye kama hajaambiwa au hajajitambulisha mwenyewe hawezi kujua kwamba huyu ni nani. Na ndio maana hata kule kwa Nabii Ibrahim alayhi salam walipokwenda, walikwenda vile kwa sura ya binadamu. Akawakaribisha, akawaandalia, mpaka akawapelekea chakula, anaona hawali, sasa ndo akaanza woga. Vipi hawa? Ala, mbona hamuli jamani? Ndio sasa wakajitambulisha, asia hatuli kwa sababu sie ni wa nani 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 nani. Yaani baada ya kujitambulisha ndo kajua kwamba kumbe hawa ni nani? Na sisi tumepita tu kukupa bishara kwamba bana sisi tuna safari. Safari itokea kule ile. Walianzia kwa Nabii Ibrahim alayhi salam. Kaambia si bwana hapa tumepita tu, lakini inna ursilna ila qaumin mujrimina. Sisi tumetumwa kwa watu wao kwa korofi kule. Wapi? Ila qaumi Lut. Kwa watu wa Lut ndo nakokwenda leo, ndo siku yao. Nabii Ibrahim wajua mtu mpole, akaanza kuwanasihi, lakini jamani inna fiha Lut, kuna Lut kule jamani, pole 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 na hivi na hivi. Akaambia sisi twajua aliomo mle. Tunapofanya kazi ni weledi, tuna uweledi wa kutamjua yumo nani na nani na nani. Akajaribu kunasihi wewe, akaambia lakini ishakuja adhabu hairudi hiyo. Kwa hiyo mpaka wajitambulishe. Kwa hiyo hii ni kesi ya mitume alayhi salam. Kwa sie shekhe kumjua malaika anaweza akatujia kwa sura binadamu, lakini tusijue kwamba huyu ni nani, ni malaika. Si kwamba hawaji na kwetu, waja kwa sura hiyo ya kibinadamu. Tunaelewana jamani eh? Kwa mfano mshasoma nini hichi kitabu cha Riyadha Salina, nategemea kipo hapa na sijui kama kishamaliza, lakini kishasomwa, najua hivyo. Najua Sheikh Suleiman kishakwenda nacho siku nyingi sana. Kuna kisa mlikipita cha wale watu watatu, upara, yule kipofu, mabalanga. Si walijiliwa na malaika yule, lakini kwa sura ya wao wenye wao. Alikuja kila mmoja kwa sura yake kule mwishoni. Pale mwanzo kaja kwa sura tu ya binadamu, akamtaka we sijui kitu gani unataka, mimi nataka rangi yangu iwe nzuri. Akaombewa dua akapata rangi yake nzuri. Mali gani wahitaji? Akasema mimi nahitaji ng'ombe sijui, mwingine anahitaji mbuzi, wakaombewa kila mmoja. Kisa mshakisoma. Mwisho wake wakarudi tena wale malaika kwa sura za walivyokuwa wale wale. Yule aliyokuwa kipofu, malaika akaenda kwa sura ya kipofu vile na matongo vile vile. Kwa hiyo hawa huwa watujia jamani. Tena tunapoishi tuishi kwa tahadhari. Aweza kujia mtu huko barabarani au nyumbani ukamuona mchafu mchafu, shehe hodi, karibu mchafu, shehe naomba maji ya kunywa. Ukasema huyu mchafu, kamchukulia ile kopo la chooni, gilasi yangu, huyu mchafu. Tunatahiniwa kama wapo malaika kwa ajili ya kutahini watu kwa sampuli kama hizo. Ndio kama hawa waliokwenda kwa wale jamaa. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam bi rahmatika arhamar rahimin. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.